Mtazamaji, viongozi katika kaunti ya Kilifi wanatoa wito wa kufidiwa kwa wamiliki wa ardhi walioathiriwa na upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi, huku wakisema kuwa kucheleweshwa kwa mpango huo kuna athiri ustawi wa sekta ya utalii eneo la Pwani Kaskazini. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, viongozi hao walirai serikali kutimiza ahadi yake ya kufungua chuo cha utalii cha Ronald Ngala, wakisema mradi huo utapiga jeki sekta ya utalii kwenye eneo hilo.
We want to see the airport into its international level to accommodate night arrivals. You have to get into international agreements with people who are prepared to expand the airport. But compensation is very important. They've got to compensate those people who are on that land.
Masuala ya Malindi Airport ni kitu ambacho tumeipatia kipaumbele. Kila ninapozungumza na rais, rais mwenyewe His Excellency William Samoei Ruto analijua jambo hili. PS tukitoka hapa ni mimi na wewe twende tukashikane, twende tukamsukume tu, kwa sababu bado kitu kidogo tu hii masuala ya Malindi Airport tuweze kuisawazisha.
By September, we want to open up Ronald Ngala Utalii College here in Kilifi. And that will open opportunities for training of our hospitality professionals and tourism professionals.